Genesis chapter 18. Genesis chapter 18 today, kutoka chapter 18 kuanzia verse 16 mpaka chapter 19, tutaona vile God atajudge Sodom na Gomora na wataweza kumaliza ile miji kwa sababu ya dhambi. Na tutaona ile theme inasema judgment itaweza kuja, ama Mungu ataweza kufanya judgment kwa sababu ya dhambi. Judgment for the sin. Bwana Yesu asifiwe. Ama hukumu kwa sababu ya dhambi. Na Mungu hataweza kupendelea dhambi. Kama unatenda dhambi, unaenda kinyume na njia za Bwana, usipotubu hiyo dhambi utaweza kujajiwa. Ni verse 18, 16. Chapter 18, 16 ndio tunaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Na hallelujah. Amen. I think kuna mic inaongea hapa, tutaweza kunini. Bwana Yesu asifiwe. So ile sin lazima injanjiwe. Na ndio maana tunaambia watu wawachane na dhambi. Ile vitu zitafanya mshindo na kuomba na kutafuta Mungu na kutafuta uso wa Bwana ni kwa sababu ya kukaa sana katika dhambi. Dhambi isiyetubiwa, usiyetubu dhambi na uache, utaweza kujanjiwa. Na Mungu huwa anapea watu time kila wakati ili waweze kurekebisha njia zao, watembee katika njia za Mungu, wasije wakahukumiwa. Mungu hapendi kuhukumu watu, lakini usiporekebisha njia zako, utembee katika njia za Mungu, ukae sana katika hiyo sin, utaweza kujajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Na Dennis, kuja huko mbele, sitaki ukae huko nyuma kwa sababu kuna mwingine ako nyuma, kuja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kama viti ziko mbele unakuja mbele, usikae nyuma. Haleluya. Ili tuweze kusikizana. Last Sunday tuliongea sana kuhusu vile Ibrahim alikaribisha wale watu watatu, ambaye tuliona wale watu watatu walikuwa, God alikuwa pale na pia angel wawili, na tukaongea sana kuhusu kukaribisha mahali pale, kukaribisha mgeni. Na tulipoongea mambo yale, tuliongea sana, tukaona after kukaribisha wageni, Ibrahim aliwapatia kitu ya kukula, akawapatia kitu ya kukula. Na after wao kukula, tunaona sasa God akiambia Ibrahim atabariki Sara na mwana, na Sara akacheka sana akiwa anashindwa vile kunaenda, lakini Mungu alimuuliza, tulimaliza na vile Mungu anamuuliza, kuna kitu kizito kwa Mungu kweli? Kuna kitu ambazo hakiwezekani kwa God? Tukaona hakuna kitu ambazo hakiwezekani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipoona pale sasa, walipomaliza kula na wakabless Ibrahim, walipo bless Ibrahim, tunaona tena sasa wale tu watu, wale two angels ndiye waligeukia kwenda Sodom na Gomora kufanya judgment kwa sababu ya dhambi. Na ndio maana tunaona mahali pale, tutaona vile sasa Ibrahim ana intercede kwa sababu ya ile Sodom na Gomora wasije wakahukumiwa, lakini God aliwajudge kwa sababu dhambi zao zilikuwa zimefika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kuna kitu nililani pale. Yes, tunaombea watu wa Mungu aweze kuwarehemu sana, lakini watu wenyewe kama hawajakubali kubadilika, hata nikikuombea mara kadhaa, usipotubu ile dhambi utaweza kujajiwa. Yes, tunaombea watu wabadilike, wapende Mungu, tunajaribu kutafuta injili nzuri na neno nzuri, tueleze watu ili wasikie, watembee katika njia za Bwana, lakini wasipokubali kubadilika, mimi nahurumia watu wale, kwa sababu Bwana atajaji dhambi. Haleluya. Nataka niombe alafu tutaangalia tu mambo matatu mahali pale. Chapter 18 ndio 19 ndio iko na hiyo judgment kabisa.
Tutakuja kuiona coming Sunday, God willing. Wacha niombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa neema hii ambayo umenikirimia asubuhi ya leo, mfalme wa Israeli. Asante Bwana kwa kunipa neema hii na neno hili lako. Nisaidie ninapolisoma hili neno, niweze kusoma neno lako na kuelekeza hekima lako. Na watu wa Bwana pia kwa bariki, wape nguvu, wape uwezo, wape neema ya kusikia sauti yako, wape kibali Bwana. Na ninakemea yule muovu shetani na mawazo mabaya yakaondoke mahali hapa. Asante Bwana, katika eneo hili umetuita, tusaidie tunaposoma hili neno. Na pia kuna watu wengine ambao wanatusikiza ama huwa wanatutazama katika mitandao. Mimi Bwana naombea neema pia, wakisikia lile neno likabadilishe na likabadilishe maisha yao katika jina la Yesu. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mkuu, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Verse 16. Verse 16 inasema, 18 verse 16 ya Genesis inasema, then the men rose from there and looked toward Sodom, and Abraham went with them to send them on the way. Aliamka na wao ili kuenda kuwaelekeza. Na ile tabia tu unaonanga mgeni akikuja kwako, badala umwambie enda tu, unamchukua tu, mnatoka toka na yeye mkiongea, unamtoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Ibrahim alifanya pale, kwa sababu hao wageni wake wameacha blessing mahali pale, na ni wageni wa baraka, wamekula, wamefanya mambo. Tena sasa wakitoka, Ibrahim anawatoa. Ile kitu wakati alikuwa anawatoa, kuna kitu moja Mungu alisema mahali hapa. And the Lord said, verse 17, shall I hide from Abraham what I am doing? Yani God ama Lord aliuliza, nitaweza kuficha Ibrahim yale ambaye ninataka kufanya? Hiyo ni kitu ninaweza kuficha Abraham. And the Lord said, shall I hide from Abraham what I'm doing? Ile ambaye ninataka kufanya. Because Abraham, God angeweza kuficha Ibrahim yale ambayo alikuwa anaenda kufanya pale Sodom na Gomora. Why? Because katika Genesis chapter 12 tuliona God akiweka agano na Ibrahim, akimwambia duniani kote ama mataifa pia yatabarikiwa kupitia wewe. Alimwambia yatabarikiwa, na anamwambia kila mtu atakaye kubariki na mimi nitambariki, na mtu ambaye atakulaani mimi nitamlaani. So kuna covenant ambaye God waliweka na Ibrahim. Ndio maana God angeweza kuficha Ibrahim. Kitu ile ingine, Ibrahim pia alikuwa friend of God. Hallelujah. Alikuwa rafiki wake, rafiki wa Mungu. Na mara mingi ukiwa friend of God, Mungu hawezi kuficha vile anataka kufanya. Ukiona hata kuna vitu zinatendeka na Mungu anakuficha ujui, kuna mambo yanafanyika, kuna vita zinatokea katika hata taifa ama katika familia, wewe unakuwa wewe umejitenga na God, wewe si friend wa God. Na ukipenda dunia utakuwa ukipenda dunia kulingana na James chapter 4 inasemanga wale wapendao dunia wamekuwa maadui wa God. Ukipenda dunia hautakuwa friend of God, na God atakwambia yale anataka kufanya. Hata today kama wewe unapenda dunia sana, hata tukiwa hapa hivi vitu tunaongea vya God, hizi siri za God hausikii, haujui wewe tu, ndio maana tunasema inua mikono fanya, because wewe mawazo yako iko tu kwa dunia. Hauwezi sikia vile God anasema, hauwezi sikia because mawazo yako yako katika dunia. So God, huyu Ibrahim, kitu ya kwanza alikuwa friend wa God. Ndio maana Mungu angemficha kile alikuwa anataka kufanya. Hallelujah.
Na mimi hiyo nafurahia sana. Ukiona mtu ambaye mnatembea naye na anakuficha vitu zile anafanya, huyo si rafiki yako. Hata ukiwa uko na plani za kufanya kitu na uko na friend, unaweza enda ukae unamwambia mimi nimesema wacha nikuje tuongee, kuna something niko naye, kuna plan niko naye, unaweza kuni advise aje? Huyo ndiye rafiki. Hata ukiona mtu ambaye anafanyanga vitu baadaye unastukia umejua na hakukueleza, amkukaa naye chini muongee, huyo hata hiyo niambia doubt, huyo si my friend. Hallelujah. Siwezi kuwa niko na kitu kwa mama yangu ama hata mtoto wangu anataka kuenda ng'ambo, hata siwezi husisha my friend niwaambie nisaidie kuomba. Ukiona sijakuhusisha, ujue wewe si rafiki yangu. Iko hivyo. Hata ukiwa unataka kuenda kununua shamba na uko na rafiki wa kweli, lazima uende kwake muongee, umwambie kuna mahali nimeona kashamba, hebu tuende uniangalilie, tuende uniangalilie. Iko hivyo. Ukiona wewe uhusishi hata God katika mambo yako, uombi, ufanyi something, wewe si rafiki wa God. Wewe hauna uhusiano na Mungu. Na watu wengi wamekosa uhusiano na God, hawana urafiki. Wanasikianga vitu tu wamefanya bila kuulizia God, bila kunena na God, bila kuambia Mungu. Ndio maana unasikia vitu haziendi vile inafaa, because hauna uhusiano na God. Unajua ukiwa rafiki wa Mungu hata huwezi kufa haraka, na hata ukikufa Mungu atakufufua. Iko hivyo. Si unakumbuka story ya Lazaro na Yesu? Lazaro wakati anatumaniwa kwa Yesu, Yesu anaambiwa rafiki yako Lazaro ni mgonjwa, njoo umuone, kwa sababu ni friend. Baadaye anakawia, lakini akasema kuna alipomaliza maisha na my friend Lazaro amekufa ama amelala, tuende tumuamshe. Watu wengi si rafiki wa God, but Abraham alikuwa friend of God, so God angeweza kumficha kile ambazo alikuwa anataka kufanya katika dunia. Na siri zote za God zimeambiwa Ibrahim na uzao wake. Siri za ulimwengu huu wote ziko katika Bible kupitia seed of Abraham ambayo ni Yesu Kristo. Hallelujah. Siri zote ambazo, ndio maana alisema sitaficha Ibrahim kile ambazo ninataka kufanya katika dunia. So God hata kumaliza dunia na ile eternity na everything ameifunua kwa Ibrahim kupitia a seed ama ile mbegu yake ambayo ni Yesu Kristo. Na manabii wengi walitokana katika uzao wa Ibrahim. So God hajaficha Ibrahim kile ambazo anataka kufanya katika dunia. Na ukitaka kujua siri za dunia hii zimefichwa ndani ya Ibrahim kupitia neno la Bwana ambalo limetokana na uzao wa Ibrahim. Najua watu, Mungu angeficha Ibrahim, na ndio maana hata wakati alikuja kutembea duniani hakuingia kwa boma zote, alienda kwa rafiki yake Ibrahim na akakula mahali pale. Hatuendage kukula kila mahali, tunakulanga kwa marafiki zetu. Haleluya. Mungu alipokuja, na hata akikuja duniani today, na hata ile wakati atakuja kutawala dunia, atakuja Israeli katika ile nchi alipatia Ibrahim. Ni rafiki wa kweli. Lakini wengi wenu nyinyi mmetengana na God. Na ukiona unamaliza wiki mzima wewe uombi, uingii katika fellowship, ukuji katika hata maombi, hata mikesha hutaki kusikia, hata saa ndio unachelewa sana. Angalia uhusiano wako na rafiki yako na God. Angalia urafiki. Na usipojichunga sana, God atakuwa anakuficha vitu. Sisi tunakaanga, tunaonyeshwa na God vile watu wanafanya ama wanatupangia. Tunajua tu. Kwa sababu hakuna siri inaweza hata katika taifa. Wengine tutaonyeshwa vile kuliko na vile kutakuwa. Sasa tunaombea. Haleluya. Ile ingine anasema wacha nitoke hapo. Kitu ingine ilifanya Ibrahim, na nini nimesema? Number 1 alimwambia verse, ukiangalia verse 18 anasema since Abraham shall I, ni God sasa anasema since Abraham shall surely become a great and mighty nation, Sikiza hapa. Ibrahim, ile kitu ilifanya God asimufiche ya pili ni hii. He was a mighty nation. Alikuwa great and mighty nation. Ibrahim alikuwa mtu mkubwa katika taifa and great. Hebu niwekee na Kiswahili. Ibrahim alikuwa mtu mkubwa. Alikuwa, ikiwa Abraham atakuwa taifa kuu, kwa ile alimwambia ondari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Sikiza hapa. Kama atakuwa, and God alimpromise chapter 12, utakuwa taifa kuu katika dunia. Sasa ninaweza kuficha aje? Wacha niwaambie kitu moja. Unaona hakuna siri ama kitu kinaweza kufanywa against Israeli waokose kujua. Ama Amerika. Si Amerika ni taifa kubwa. Hakuna taifa katika dunia hii inaweza kufanya kitu ya siri Amerika iwe jui ama Israeli. Hakuna, because ni taifa zile great. Hata God hawezi ficha watu wale great. Because unajua kuna tumutu tunaweza tengeneza sila mbaya wamalize dunia kama watu wa Mungu hawajui. So hakuna kitu Ibrahim angefichwa kwa sababu yeye ni taifa kuu. Na hata even today taifa kama la Kenya lingekuwa liwe na shinda, utapata Israeli walijua kabla shinda haijaingia. Ni nini? Kwa sababu Israeli huwezi mficha kitu. Haleluya. Kitu ya pili ni ile mataifa yote ya dunia hii yatabarikiwa kupitia yeye. Blessing za taifa zote za dunia hii, za hii dunia tunakaa, zimefichwa katika Ibrahim. Na taifa yoyote ambaye inaendanga against Israel huwa inalaaniwa. Hata zile taifa zote ziliinukia Israeli na taifa la Israeli baadaye zilijanjiwa na zikaisha. Hata falme zote, hata zile falme tano, zile ambaye ni kuu, Assyria, hata Egypt ilijanjiwa baadaye, Syria pia ilijanjiwa. Tunakuja katika Babylon ilijanjiwa, hakuna kitu kama Babylon today. Hiyo ni taifa iliisha, na hiyo utawala uliisha, kwa sababu kupitia yeye watabarikiwa. Na pia ile inaitwa Medo-Persia. Medo-Persia ndio hii inapigana today, inajaribu kujiinua, lakini haiwezi inuka. Medo-Persia ni inapiga Israeli today, iwezi inuka. Na pia wale walikuwa wanaitwa Greek, hakuna watu kama Greek today. Roman Empire ndio Biblia inasema itajiinua baadaye. Na ile kitu ilifanya Roman Empire imalizwe completely ni wakati walianza kupiga Israeli. Ile time ya Holocaust, I think ni ile wale wakati wa Hitler, wakati Hitler alikuwa anapiga Israeli na kuua wengi, ndio hiyo hapo ndio iligongwa. Because kupitia Israeli na kupitia mataifa na Ibrahim, mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Ndio maana kupitia Ibrahim, ndio maana God angeweza kuficha Ibrahim, kwa sababu mataifa ya dunia yatabarikiwa kupitia yeye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata ile judgment ambayo itaingia Sodom na Gomora, Bwana anapitia kwake kwanza, anamwambia nitajudge Sodom na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. So angeweza kuficha Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ile ingine, I think hiyo ni ya tatu. Ile ingine ambayo iko unasema since verse 19. Verse 19 tunaendelea. For I have known him, nilimjua, in order that he may command his children and his household after him, that they keep the way of the Lord, to do righteousness and justice, that the Lord may bring to Abraham what he has spoken. Sikiza hapa, sitaweza kueleza hizi vitu zote. Lakini kitu ingine ya nne ilifanya God asifiche Ibrahim ni kwa sababu Ibrahim alielekeza nyumba lake katika njia za Bwana. Alifunza nyumba lake, his household and his children.
Hebu niwekea na Kiswahili hapo. Siri zingine mnakosa kujua za God ni kwa sababu mko na mzaa katika kuelekeza nyumba zenu. Anasema kwa maana nimechagua ili awaamuru wanawe na vizazi vyake baada yake, wadumishe njia ya Bwana kwa kuwa wenye haki na kweli, ili Bwana naye atamtimishia Abraham ahadi yake. So angeweza kumficha kwa sababu Ibrahim ndiye amechaguliwa aweze kuelekeza watoto wake na nyumba lake katika njia za Mungu. Ibrahim ni mtu ambaye alifundisha his household. Household inamaanisha kila kitu kilikuwa katika nyumba lake, hata wafanyikazi, hata watoto. Sasa wacha tuanze na nyumba lake. Linaanzia yeye, mke wake, watu wote wamezaliwa kwake, hata wafanyikazi wake. Ukiona wewe hapa uko na nyumba lako haujaelekeza katika njia za Mungu, katika taratibu za kiungu na command of God, itakuwa siri kwako mbingu kusikia wewe. Because nyumba, unaona kwangu, tuseme kwangu kama ni nyumba langu, hata kama ni mfanyikazi ako pale, anafaa kuwa na bundu. Haleluya. Lakini mimi nashangaa wewe unaabudu Mungu, lakini sasa mke hataki kuabudu God. Ama mtu ako kwa nyumba lako amekuja hata kutembelea, hawezi enda kuabudu. Anakwambia mimi sitaenda katika nyumba la Mungu, naweza fanya vile nataka, na unataka kusikia God. Bwana asifiwe. Haiwezekani, hautasikia siri za God. Ile vitu inafanya kanisa iwe ngumu ama mambo ya Mungu yakuwe na uzito, tukiwaambia mnaona kama tunaimba, ni kwa sababu mahali wewe ungekuwa umeweka God kwa nyumba lako, unaanzia hapo. Wewe umeikataa ama mke wako anakataa. Na unaweza kuwa uko hapa hata mko na mke hapa, lakini mimi nataka God, lakini mke hataki God. Au kwa mfano tunafunza watoto kupenda God na hata katika TV kuangalia vitu zile nzuri za Mungu za kuomba, lakini mwanaume akisha toka, mke ndiye anaambia watoto sasa tuangalieni ile movie ya Afro Cinema, ile ya vita, na wanaweka vitu nyingi hapo zinapigana. Ni kumaanisha God ni wa mume, si wa nyumba lake. Ndio siri inatokea, hawezi kia God, hawezi. Watoto wako vile unawafunza. Ibrahim alikuwa tofauti, alifunza nyumba lake, akafunza Sara mke wake kujua God, pia akafunza watoto wake kutembea katika njia za Bwana. So ile vitu inafanya iwe kubwa na nzito katika maisha yako ni kwa sababu in your house, yule God tunaabudu hapa, wewe na mke wako mko tofauti. Ama mke anapenda God lakini mume naye ni tofauti. Ni sawa kae na yeye kama hataki. Biblia inasema hata huyo atabarikiwa. Lakini Abraham, hii ndiyo ilifanya God aweze akamficha siri. Amen. Wewe sasa nikuulize swali. Wewe na nyumba lako mko sawa na God huyu tunaabudu sisi sote? Wewe na nyumba lako, watoto wako, mke wako, na kila mtu atakuja hapo hata kama ni mfanyikazi. Unamwonyesha huyu God wa Ibrahim ndio uweze kujua siri za God, ama mko tofauti? Na mimi niko na challenge na women, kwa sababu nyinyi ndio mnakaa na watoto mara mingi. Si nyinyi ndio tukishaenda kazi nyinyi ndio mnashinda na watoto nini nini. Unajuanga watoto wako nini wanaangalia after wewe kutoka? Ama hata mtoto wako, kuna ndugu nilisikia akiongea kitu na nika pastor fulani, na nilikuwa nimeiongea mbeleni na nikatiwa nguvu sana. Nilisikia akisema, unaona vile unachukua maanani watoto wako kuenda shule. Ama kwa mfano, mtoto wako wa miaka kama 10 akwambie amekataa shule, ni hatua gani unachukua? Yaani hiyo ni kitu ambayo unaweza stuka sana, mtoto wa miaka 10 anaweza kataa shule namna gani? Lakini unapata mtoto wa miaka 10 ama 15 anakuambia ataenda church, ataenda kanisani.
Na unashinda tu unaendelea na hiyo, unaendelea na story tu na kuendelea na mambo. Ni kumaanisha in your household hauko serious katika mambo ya Mungu. Lazima tuambatane. Vile nahubiri, vile mimi naenda kanisani mapema, lazima nifuatane na watoto wangu na nyumba langu na hata mfanyikazi aliye kwangu. Hiyo ndio itafanya God asikuvishe siri zake. Hiyo ndio ilifanya Bwana asifiche Ibrahim. Haleluya. Anasema alielekeza nyumba lake itembee katika haki. Huwezi kuwa unatembea katika haki. Mume, mimi kwa mfano mume, unajua wale mko chini ya authority haina shinda. Mume anaweza kosa kusikiza mke haraka, lakini mke anafaa kusikiza mume kwa sababu ako katika authority, ako chini ya authority. Anasema awafunze haki. Hakuna kitu kibaya tuseme nina preach na mtoto wangu si wa haki, ni corrupt. Unajua watu watauliza, na huyu pastor anahubiri sasa mtoto wake ni mwizi, anaiba simu, anaiba nini, kunaenda aje? Yes, ni sawa, akizaa kuwa mkubwa anaweza jiamulia. Lakini wakiwa wadogo waonyeshe njia za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alikuwa anafunza watoto wake njia za haki, aliwaonyesha haki. Hii ndiyo njia. Hata akiwa shule asiibe kitu ya mtu, asifanye kitu ambacho hakifai. Lakini wewe sasa mtoto wako akikuja na sweta ya mwingine, unamwambia tubadilishe jina, na unadunga sweta hapa na unajua si yako. Nini hiyo inakueleza? Unafunza mtoto corruption. Wewe si wake. Haufunzi mtoto justice. Unatetea mtoto wakati amefanya makosa. Si Ibrahim. Na ndio maana kwambia si nitajajiwa. Wewe vile hii ndio itafanya Sodom na Gomora, kwa sababu watoto wao walikuwa katika njia ambayo si nzuri. Hawakufunza watu wote katika familia, katika hiyo taifa, hizo taifa kupenda God. Hawakuwa taifa la kweli. Na hii tunaombea hata katika taifa letu. Wale watoto tunalea wawe watoto wake na justice. Ile kitu kimekosa hata katika taifa ni justice. Yaani huwezi pata justice ya kweli, iwezi patikana. Ndio maana unaona ngoa. Haleluya. Yaani wewe si mtu ambaye ni wa haki. Anasema Abraham, hii ndio ilifanya God asimfishe. For I have known him in order that he may command his children and his household after him, that they keep the way of the Lord to do righteousness and the justice, and that the Lord may bring Abraham what he has spoken to him. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kutimisha yale ambayo alifanya, because God hawezi akatimisha haki kwa mwenye dhambi. Haleluya. Wakati tutatembea katika justice, ndio tutaanza kusikia God na kufanya yaliyo mema na kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hapa. Sasa ndio tunaingia katika ile judgment. Na mimi naweza penda tusifichwe na God. Wakati Mungu anataka kuenda kumaliza kitu, hata katika kitu kinakuwa kibaya katika familia, katika nini, tunaambiwa na God. Amen. Na kama uko hapa mbele na unalalala, nitaita yule mzee. Nitaita komanda. Bwana asifiwe. Akurudishe huko nyuma. Hallelujah. Unajua mimi nawaona wote vile mna behave. Hallelujah. Naita komanda tu, namwambia komanda. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza neno la Bwana ndio litaweza kutusaidia. Na kama wiki tunaombea watu, tutaomba kwa ajili ya watu kutii neno. Hiyo ndio tunataka tuombee. Tunawafunza neno nzuri sana, lakini after kutoka hapa pale tunalisahau. Sijui kama inanyakuliwa ama nini, because mimi nafundisha watu about kupenda majirani hata Sunday. Sunday nilifundisha watu about kukaribisha.
Lakini tukitoka kuna wengine hata hawataki kuona wengine. Wengine wanaongeleza vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa why? Why hii inakuwa hivi? Tunataka nini? Tuwe na love. Tuna apply. Hata kama tukikaa katika fundi tunakuwa na furaha na amani ya ajabu hapo, ambaye tumefunzwa, tumeshika neno. Hatuna vita. Ndio maana tutawaombea nyinyi hiyo, kama ni kitu kibaya kinakuwa ndani ya mtu kiondoke. Bwana asifiwe. Kitu ya ile ingine sasa, alipomalisha hata ficha Ibrahim, Biblia inasema, and the Lord said, because the outcry against Sodom and Gomorrah is great, and because their sin is very grave. Their sin is very great. Hii anasema walipomalizana ama wakiwa na Ibrahim, akamwambia kwa sababu ile kilio kimefika, ile kilio ya Sodom na Gomora imefika pale mbinguni. Haleluya. Unajua ile dhambi ambayo huwa inatendwa huwa inafika heaven. Kilio, anasema Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodom na Gomora kimeshindi. Kimeshindi ni kumaanisha the time watu wanaua watu wengine, wanafanya corruption, wanafanya abortion, wanafanya vitu vibaya, wanafanya vita, hii kilio kinafika heaven. Ni kilio. Haleluya. Na pia dhambi zao zikaongezeka katika Sodom na Gomora. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimeona kuna kile ingine ilifika pale heaven katika ile Exodus, wakati children of Israel waliteswa, kilio ilifika heaven. Na hata time ambayo damu iliyokuwa haina hatia ya Abel ililia, ilifika heaven. So inafikanga kama kilio. Haleluya. Hao watu walitenda dhambi sana, na hii mbingu ikafika. Na ndio mimi najua ile vitu yote inatendeka katika dunia inafika heaven. Unaona wale mna watu wanafanya abortion, wanaua, wanafanya corruption, vile unasikia tukinungunika hapa katika taifa. Si unasikia taifa letu today kila kitu ni manunguniko. Hata nimeshangaa siku hizi hata kuangalia TV ni bure. Hata news. News za Kenya kuangalia inakuvunja moyo. Hawana news nzuri. News za Kenya zinaongea about kifo ama siasa. Watu wameuawa, watu wameenda na maji, watu wamefanya. Hiyo ndio news ya Kenya. Si news ya Kenya watu wameinuliwa, watu wameendelea, watu wamelima, watu wamefanya. Hiyo sio news. News ya Kenya katika, na mimi naombea ma TV ya Kenya watuletee news nzuri. Hizo zinavunja watu moyo. Ni bure, hata kuangalia news ni bure siku hizi. Bwana asifiwe. Kwa sababu unasikia ile news, unasikia kumeibiwa pesa fulani, kumefanywa, sijui kunaenda, sijui mashule zinafungwa, sijui hospitali. Hiyo sio, hiyo ni bure, ni vitu nothing katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambazo huwezi kuwa hata kwa boma yako kila saa ukikuja ni kupiga watu, kuongea mabaya, mtakufa, mtafanya. Unaanza kutuonyesha hatuna hope, hatuna matumaini. Hiyo ni kilio iko katika taifa na inafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ile vilio, hii ndio kilio ilikuwa Sodom na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kilio ikafika heaven kwa God. Na ndio maana najua hata katika taifa na katika dunia, ile kilio inaliwa katika dunia itafika heaven. Bwana Yesu asifiwe. Imefika heaven sasa. Imefika heaven. Kama nisikia sema amen. Ile kilio nalia inafika heaven. And God, he is coming. Anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati unaona kilio nyingi katika taifa, usiseme God amejificha. Hapana, anashuka kwa watu wake, anashuka kwa taifa lake, anashuka kwa ajili ya Kenya, anashuka kwa ajili ya Afrika. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Bwana anashuka kuleta judgment katika Sodom na Gomora la watu ambao ni wabaya. Bwana anashuka kuleta judgment katika dhambi, katika sin. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Bwana Yesu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kilio na dhambi ya Sodom na Gomora ikawa nyingi mno, watu wakawa wanalia. Haleluya.
Amen.
Unajua sasa ndio kuna kilio kingi everywhere. Si masule, si wapi, si katika barabara, everywhere ni kilio. Lakini naomba Bwana akasikia kilio ya watu wake. Kama nisisema leo, akasikia kilio la kanisa, akasikia kilio ya vijana, akasikia kilio wa mama, akasikia kilio ya wazee katika taifa letu.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Kama nisisema leo, hata kuficha leo atakwambia the truth.
Amen. Yes.
Kama nisisema leo, kama unasikia sema yeah.
Amen. Yes.
Hata wale wanalia katika familia, Bwana anasikia kilio. Hata kama unaumizwa katika familia, katika ndoa, Bwana anasikia kilio.
Amen.
Wengine wanalia, hata wazee wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Wanalia wanawake hawasikii kwa sababu wameonyeshwa vita. Wanalia watoto wao hawasikii, wanalia ndugu zao hawasikii, wanalia hata taifa lao haliwezi likawasikia. Lakini kuna sauti, kilio imefika heaven, kilio imefika heaven. Kama nisikia sema amen.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kilio ikawa kuu pale heaven na dhambi ikawa imefika mbinguni. Na kuna kitu kibaya kama dhambi ikifika heaven. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo verse 21 inasema, sikiza hapa verse 21. Sasa ni God anasema, I will go down. Hivyo ndivyo anaambia Abraham. Now and see whether they have done altogether according to the outcry against it that I has come to me. And if not, I will know. I will know. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nimeshuka nisikie. Na God anashukanga wakati kilio inakuwa mingi. Atumanangi anakujanga yeye mwenyewe. Si mnakumbuka katika ile Exodus vile aliambia Ibrahim, aliambia Musa, alimwambia nimesikia kilio ya watu wangu, nimeshuka ili niwakomboe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana amesikia kilio na atashuka aje duniani ili akomboe watoto wetu, ili akomboe vijana wetu, ili akomboe wamama wetu. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Yana anasema nimesikia kilio na nimeshuka nione. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asikie kilio ya kanisa, asikie kilio ya familia zetu, asikie kilio ya nyumba zetu, hata mahali tunafanyia biashara, asikie kilio.
Yes. Yes. Yes.
Na anasema ameshuka ili aje aweze kubadilisha.
Amen.
Atabadilisha njia. Huyo ndiye Jehova.
Yes.
Akishuka anafanya haki, akishuka anafanya haki.
Yeah.
Kama nisikia sema amen.
Amen.
Inua mikono yako sema yeah.
Yes.
Ninatangazia maisha yako yabadilishwe sasa.
Yes.
Bwana akashuka katika nyumba lako, akashuka katika jamii yako, akashuka katika Kenya.
Yes. Yes.
Inua mikono sema yeah.
Yes. Yes.
Sema yeah.
Yes.
Ashuke katika kanisa la Bwana.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana hajatuacha. Anasema nimesikia kilio. Na hata leo ukienda kwa news utasikia kilio. Sijui watu wangapi wakaanguka na gari wakakufa. Sijui watu wangapi. Sijui mtoto akaripiwa. Sijui mtoto akafanyiwa. Sijui mama akaripiwa. Wengine wakaenda na maji. Hiyo ndio kilio ambayo tunaomba Jehova akaturehemu katika taifa, akarehemu wateule wake, asimalize mwenye yake pamoja na mwenye dhambi. Kama nisisema yeye.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na akishuka hii time anashuka, akuji kuchukua ile rapture, anakuja kufanya judgment. Hallelujah. Kuna siku mbili za Bwana zinaitangwa the day, the great day of the Lord. The great day of the Lord number one ni ile atashuka afanye judgment kwa wale wanafanya dhambi. Siku hiyo nyingine, the great day of the Lord, ni ile atashuka achukue wenye haki afanye rapture. Hallelujah. Hiyo ni siku kuu. Sasa akishuka aenda Sodom na Gomora, anaenda sasa Sodom na Gomora. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu hii nilikuwa nataka kuongelea about, nitaruka hiyo, but wacha nikueleze kitu moja. Ibrahim alipoeleza Sodom na Gomora, Inaenda kumalizwa, alitasindi kwa sababu ya Sodom na Gomora. Na ndio maana God huwa all the time anataka watu watasimama katika mwanya ili kuomba. Haleluya. Ibrahim sasa baba wetu wa imani hakusema enda umalize wewe ni Mungu, hapana. Alisema ile kitu ilishika Ibrahim, na ndio maana mimi nilikuwa napenda Ibrahim, alikuwa mzee mzuri. Anasema, Biblia inasema then the men turned away from there and went toward Sodom, but Abraham still stood before the Lord. Wale men sasa ambaye walikuwa wawili wakageukia kwenda Sodom na Gomora. Those two angels. Na hii inaniambia two angels wanaweza kumaliza taifa. Na ndio maana vita ya God hakuna mtu anaiweza. Haleluya. Hebu nisikie hii wewe. Umesikia joto kwa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Two angels, na kila mtu hapa, two angels akishuka mahali kama hapa ama moja. Taifa kama la Kenya alihitaji hata angel wengi. Ni moja tu akishuka ni hivyo. Hata kijiji zenu mimi sijui ni nani anaweza tumwa hapo. Hii two angels, wale men wawili ndio walienda kumaliza hizi taifa mbili kabisa completely. Na today ukitaka kujua hizi taifa zilikuwa wapi, enda Google Sodom na Gomora today ni gani. I think moja iko sijui kama ni Iraq, sikuangalia hiyo. Iko hivyo Iraki na nini? I think ni Iraq ya. Enda tu angalie Sodom na Gomora. Si mambo ilikuwa, si story. Unajua hii unaweza sikia tukisema taifa ikamalizwa, unaona kama tunakwambia story. Hii ni kitu real ilitendeka. Na inaweza kutendeka tena hata katika taifa na hata katika nyumba lako na kila kona. Hata nyumba inaweza malizwa na God. Hata kijiji. Ile kitu inatakananga kijiji, ndio maana tulikuwa tunaomba kiwa at least na mtu ata intercede, ataombea hata familia yenu. Inaweza kuwa ni wewe peke yako uko pale, unaweza kuombea hiyo taifa ikomboe hiyo familia. Haleluya. Familia yenu inaweza kuwa imesimamishwa na maombi yako. Hii Sodom na Gomora, unaona wakati hao watu wawili walienda, Lord akabaki pale, Biblia inasema and Abraham come near, akakaribia God and said, could you also destroy the righteous with the wicked? Utaweza kuangamisha the righteous with wicked? Na hii ndio inaniambia Mungu hawezi maliza wenye dhambi na wasio na dhambi pamoja. Ni Mungu anaelewa. Na ile kitu mimi nilikuwa naangalia hapa, kumbuka Ibrahim alikuwa anajua katika Sodom na Gomora kulikuwa na ndugu yake. Alikuwa anaitwa nani? Lutu. Na ile kitu inanistua hapa, Lutu alikuwa na wafanyikazi na mke na watoto, lakini wale watu walitoka Sodom na Gomora ni watu watatu. Wale wengine wote hata wafanyikazi wa Lutu waliingiana na tabia ya Sodom na Gomora. Haleluya. Waliingiana na hiyo tabia, na ni rahisi sana, na ndio maana huwa tunaombea vijiji zetu. Unaweza toka hapa uwe wewe ni mtu mzuri, lakini mahali unakaa hata watoto wako waingiane na tabia za maeneo. Najua kuna watu wanaajiriwa katika maofisi, wanaambiwa hii ofisi yetu lazima tukule corruption. Lazima. Ama hii kazi yetu ya polisi lazima mtu akiandikwa awe sasa yeye akiwa kwa barabara lazima achukue 100 na hiyo hongo. Na wanasema ni hivyo, na wameiweka kama culture yao ya kufanya hivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. So Sodom na Gomora pale Ibrahim anaombea hiyo Sodom na Gomora, anauliza Bwana, unaweza kuangamisha mwenye haki na asiye haki pamoja? Mungu hawezi kuangamiza mwenye dhambi pamoja na asiye na dhambi. Mungu hawezi. Haleluya.
Mungu, wewe unaweza kujiepusha katika familia yenu, unaweza kujiepusha katika Kenya, unaweza kujiepusha mahali unafanyia kazi. Wewe mtu mmoja, Mungu hatakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Then anasema hivi, and Abraham come near, akakuja verse 24. Suppose there were 50 righteous within the city, could you also destroy the place and not spare it for the 50 righteous that were in it? Sikiza hapa, alienda mpaka akafika watu 10, na ile mji ikakosa watu 10. Kwa sababu aliuliza Mungu, kama utapata watu 50 ambaye ni righteous, ni waki, utamaliza ile mji? Akaenda tu, Abraham anaendelea tu kuintercede, anaendelea tu kuombea Sodom na Gomora. Akimaliza, nikipata 50 sitamaliza mji, anaenda 45, 50, 40, that mpaka 10. Baadaye kukakosekana watu 10, mji uweze kurehemiwa ama kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwaulize, kwa familia yenu mumeokoka wangapi? Ama ni wewe peke yako familia yenu? Kwa sababu kama msindanganyike, kama ndugu zako na dada zako na watu wenu hawajaokoka, wewe peke yake ndio umeokoka, ndio uko na break, ndio uko na neema hapo. Mungu anadili na wokovu. God andili na watu hawajaokoka. Mungu hata akivesti dunia, anavesti church mahali righteous people wako. Hata wakati ataingia katika Sodom na Gomora, hataenda huko kwingine, ataingia kwa Lutu. Angels wanaingia kwa mtu ambaye ni righteous. God anaendanga kwa watu righteous. Mungu ndiye aweze kubariki hii kijiji. Ashuke hapa, atakuja kwa church ambayo ni righteous. God kutoka Yesu akuje, dunia anaangalia nini, anaona ni church. Kama kwenu sasa wale wengine hawajaokoka, enda wahubirie waokoke, because wakikataa wokovu ni candidate wa jehanamu. Hata awe ndugu yako, dada yako, even your father or your mother, wote wataenda motoni kama hawatatubu dhambi. Remember, wakati amekosa watu 50, Lutu sasa, Abraham wamewaombea, amekosa 50, 40 mpaka 10 wamekosekana. Alipoingia pale katika ile kijiji, alienda akaingia kwa Lutu. Lutu, kwa sababu Biblia inasema Lutu alipoona wale wageni pia, kwa sababu walikuwa amekaa na Ibrahim, amejua kukaribisha, alikaribisha wale watu katika nyumba lake na akawaambia, ingieni kwangu mule na munywe. Na ile kijiji, kwa sababu ilikuwa kijiji kibaya, Biblia inasema wale men wa ile kijiji walienda wakauliza Lutu, wako wapi hao watu wageni wamekuja hapa ili tuweze kufanyia mambo mabaya, wafanye vitu chafu, wafanye hiyo sodomite. Just imagine Lutu hata anawaambia, chukueni hata binti zangu wawili hapa ambao ni virgin, muwafanyie vile mnataka. Lakini ile kijiji kilikuwa kibaya, wakasema no, hatuwezi chukua binti zako ambayo ni virgin, tunahitaji watu ambaye walikuwa wameharibika, wanataka hata kulala na angels, wafanyie sodomite, waliweze. Hii ndio ile tunaitanga mambo ya gay, LGBTQ. Hilo unasikia katika taifa letu. Ilimaliza Sodom na Gomora, ilimaliza hii kijiji, watu ambao walikuwa wameharibika. Nilisikia siku moja bishop mmoja akitupea story tukiwa tunamsikiza akihubiri, akatuambia walienda nchi fulani, watoto wake, vijana wake wawili wakaenda vile tu wamevuka kwa ndege, wameshuka kwa ndege ile seti walienda, wale wanaume walikuwa wanawashindania.
Wanaume wanashindania au vijana wa bishop. So wakati wanarudi Kenya ndio wanaenda wanaeleza bishop vile hiyo nchi walienda vile ilikuwa. Yaani wewe vile watu wanaonanga mandemu, watu wanashindania mandemu, ni wanaume wanashindania wanaume wengine. Na hivyo ndivyo imekuwa katika taifa. Usidanganywe. Na usidanganywe na vitu zile ziko. Taifa letu liko na shinda. Bwana anasikia kilio ya taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa ndio sasa ile wakati ambao wale wameleta shinda sana wakiwa wanataka kuingia kwa Lutu. Biblia inasema wale angels ndio waliact, wakapiga wale watu na upofu na wakaambia Lutu, waliuliza ile kitu na unafurahia hapa ambayo inaweza kukomboa nyumba lako. Anasema hivi verse 31. Verse 30, I think, wacha nikuonyeshe 19 verse 1. Namalizia only 5 minutes niweze kumaliza. Now the two angels come to Sodom in the evening, and Lot was sitting in the gate of Sodom when Lot saw them. Angalieni hapa. When Lot saw them, he rose to meet them, and he bowed himself with his face toward the ground. Hii tuliona hata hii kwa Ibrahim. Si hapo tuliona hapo nyuma bila Ibrahim aliwakaribisha. Enda hapo na verse 2. Then anasema verse 2. And he said, hear now, my Lord. Wacha na hiyo, enda tuendelee tu sasa, enda verse 3. But instead strongly, so he turned in to him. Wakaenda, enda hiyo ingine, enda hiyo ingine. Sikiza hapa. Now before they lay down, sikiza. The men of the city, the men of Sodom, both old, angalia, old and young, all the people from the every counter, surrounded house, wakazunguka ile nyumba. Wote wale, si vijana, si watoto, si wazee. Ndio maana hii inatuambia ile city hata watu wadogo watamalizwa because ya tabia ambazo zilikuwa katika ile city. Unajua sisi tumefunza watoto wetu mambo ambayo si mzuri. Na wacha niwaambie. Unaona hii mnakaa mnapatia watoto simu kila wakati, ni vitu za simu, za simu, za simu. Mna create kitu ambazo si kizuri. Mnakuza generation ambayo itakuwa na shida. Hata kama lazima kila kitu kwa mtoto iwe na limit. Hii ndio itafanya, kwa sababu pale Sodom na Gomora hata watu wadogo walikuwa hawana nidhamu. Hii ndio kizazi. Unajua sisi tunasema hii kizazi kimekuwa kibaya. Hawa watoto wanaenda wapi? Ni nani wanafunza hao watoto? Na ni nyinyi ambaye mnawafunza hiyo tabia walio nayo. Ni nyinyi mnawafunza, because katika Sodom watoto, wazee, wamama wote walikuwa na tabia ambazo si nzuri. Watoto wetu, unajua mimi nilikuwa naona time zetu tukiwa watoto, hata kuna vitu hatungesikia wazazi wetu wakiongea, hata za watu wakubwa. Lakini siku hizi tumefunza watoto, hata serikali ile iko na wale wakuu si wazuri, tunawatukana, tunawaita majina mabaya watoto wakiwa hapo. Bwana asifiwe. Unajua time zetu wazazi wetu hawangekubali hata tuongee kuhusu chief. Walikuwa wametuonyesha chief ni mtu wa maana sana katika kijiji. Tulikuwa tunaambiwa nyamaza, unaongea kuhusu chief nini? Nyamaza. Lakini today tunatukana, hata tunaongea vibaya, tunafunza watoto hata kudharau walimu wao na pastors. Nyinyi mnaongea vibaya kuhusu hata kanisa, watoto wenu wakiwa sasa, watoto watachukia mpaka kanisa. Hiyo ndio shida ipo katika taifa. Ndio maana unaona mtoto anakuambia, mimi sitaenda church tena, kwa sababu uliambiwa pastor ni mbaya. Mliongea vibaya mkiwa mmekaa hapo, mambo ya pastor, watoto wenu wakiwa wakakuwa tabia mbaya kama hawa. Haleluya. Maliza.
Verse 5. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza vile anasema, and they called to Lot and said to him, where are the men who come to you tonight? Wako wapi hao wanaume wameingia katika nyumba yako? Yaani anasema, bring them out to us that we may know them carnally, ili tuweze kuwajua carnally, tuweze kufanya na wao tabia. Mimi hata vile nashindwa vile naweza sema hiyo kitu. Yaani wao hawakuwa na haja na men na women, walikuwa na haja na men. Hii ni pepo, hii ni shetani ambayo imeingia katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atasikia watu ambao wanataka hata kulala na angels? Ni kizazi kilikuwa kibaya. Haleluya. Hujasikia watu wakiongea vitu katika madream na nini, vile wanasema ni kizazi kilikuwa kibaya. Hebu weka hiyo ingine nimalize tafadhali, nikuonyeshe. Anasema so Lot went out, akaenda nje to them. Anasema through the doorway, shut the door behind him. Endelea. And said, please my brethren, do not do so wickedly. Msifanye mabaya. Unajua ni ile tunaonya watu, tunawaambia wachaneni na dhambi, wachaneni na vitu havifai, wacha makosa. Na watu wengi, na mimi nakuhurumia, naweza kuwa nahubiri hapa sana hivyo, natoa njazo nyingi nikikwambia kuhusu God, lakini kama haujaamua kubadilika utachomeka. Kikwetu inasemanga mukua mukui atika kuibere mukua mukua mukui mukua, yes, hiyo ni Kimeru. Mukua awezi asikiangi atika kuibere kana mtu yule mtu anaenda kukufa, hata ukipiga ile kitu na ibere ni vitu kama hii kitu hiyo ibere hiyo ni Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ile vitu hiyo, I think inaitwaje? Ni hizo ibere. Bwana asifiwe. Hawezi sikia. Hao watu wanaonywa na wanaambiwa na Lutu ya kwamba tafadhali brethren, wacheni mambo haya mnataka kufanya, wacheni mambo haya. Anasema please my brethren, do not do so wickedly. Hebu enda hapo pengine. Sikiza, yani mtu ana sacrifice hata maisha yake na watoto wake ili watu wasikie. Sikiza. Anasema see now I have two daughters. Ana sacrifice mpaka watoto wake ambaye hawajaipatana na wanaume, who have not known a man. Please let me bring them out to you. Niwapatie. Ana sacrifice watoto wake ili watu wasifanye mambo mabaya, lakini watu hawasikii. Tuna sacrifice even our life. Tuna sacrifice even our children. Unajua kuna mambo sisi kama pastors wa kweli hata watoto wetu hatuwafanyii. Tunawanyima rights zingine mingi mingi mno. Kama mimi sasa najuanga na nyima hata watoto wangu right nyingi za dunia hii, hata kama najaribu, lakini najua kuna mambo mengi because ya righteousness na Church of God. Hii ni taifa lilikuwa alisikii sauti ya Bwana hata wangefanywa nini. Ndio maana mtu ambaye ataenda kujanjiwa hata sema kitu kuhusu God, hata sema God amemuonea. Mungu amewapea hii chance yote, ametumia Lutu kuongeleza, lakini hawasikii. Ni kama vile tunaambia taifa, tafadhali taifa, wachaneni na corruption, fanyeni mambo mazuri, wachaneni kuua na kufanya vitu havifai, lakini hawasikii. Bwana Yesu asifiwe. The time is coming. Bwana Yesu asifiwe. Hii kilio imefika heaven. Hii kilio imefika heaven. Kama nisikia sema amen. Yaani naambia please my brethren, chukueni two daughters.
Then anasema, and you may do not them, ufanye na wao as you wish, vile unataka ufanye na wao. Ni vile tuko vitu vingine tunasomanga katika Bible mpaka tunashikwa na kitu kinakaa hivi, kieleweki, kitu siwezi nikakieleza. Ukisoma inasikianga, unaweza sikia nikisoma hapo napiga nduru peke yangu. Yaani just imagine my daughters ambaye nalea katika, lakini napatia mtu zinavuta bangi na zinafanya mabaya na haziwezi zikasikia. Hello? Nasikia kama hata kama mimi ningekuwa ngondi, mimi ningewachoma hata mimi kabisa. Ndio maana mimi siwezi kuwa ngondi, kwa sababu ngondi na huruma, alihurumia Lot. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ukipatiwa unashindwa kama utamuuma, utaanzia wapi? Unaona tu wale watu unapatanga amefanya hata kitu ingine ya ajabu. Hata amerape mtu na amemuua. Unasikianga aje ukiona hiyo kitu? Kama mtu, Bwana asifiwe. Naweza fanya kitu. Haleluya. Hiyo ndio hiyo. Yaani Lutu amewapatia watoto wake, lakini hawasikii, wanahitaji kuchomwa. Bwana Yesu asifiwe. Nini tutasema ingine? Then nasema only do nothing. Usifanyie watu to these men, since this is the reason they have come under the shadow of my roof. Kwa sababu wageni hawa wameingia kwangu. Na sitaeleza hapo. Ile inakuja ingine next, tutaangalia next Sunday, God willing. Kitu ile neema ilipata Lutu, aliwaambia Lutu, wewe chukua kama kwa nyumba yako kuna ndugu zako, kuna hata ndugu, hata brother in laws ama father in laws hapa katika kijiji, mchukue watoke muende na wao. Ilikosekana hata wafanyikazi wa Lutu, na baadaye hata mke wa Lutu. Just imagine, hata mke hakuepuka hiyo judgment. Na hii ndio nakwambia unahitaji kunyenyekea na kuondokea dhambi. Ili unaona hii nakaa hapa kama naimba nyimbo nzuri, isikie kwa makini, because the time is coming. Wakati unakuja, hatuchezi. Hii ni kitu ilikuwa duniani. Tunaweza kimbiza dunia sana na vitu zile ziko. Tunaweza fanya mambo mengi. Tunaweza kuwa na raha nyingi. Party after party. Tunaweza kuwa na hiyo because Sodom and Gomorrah walikuwa party after party. Vile uchumi ilikuwa mzuri. Kwa sababu Biblia inasema Sodom na Gomorrah kulikuwa na green. Mahali place ilikuwa inapendeza. Tunataka place ipendeze Kenya ndio tufanye dhambi. Tunataka tuwe na freedom ya kutukana wakubwa wetu na kufanya vitu havifai. Tunataka tuwe na freedom. Hata huwezi ambiwa kitu na pastor ama mume wako hawezi kuambia kitu ukiwa mke. Tuwe na watoto wako na freedom, hata hawezi ambiwa kitu na wazazi. Ama tunahitaji freedom ambayo ni ya kufanya dhambi. Inamisha uso wako, ambia Mungu akusaidie.